Majina naitwa Joyce Mbiga, ni mzazi katika shule ya msingi ya Majengo Mjini. Sisi kama wazazi tumeipokea vizuri, watoto wetu wapate chakula shuleni ili wawe na mwitikio mzuri au usikivu mzuri kumsikiliza mwalimu darasani, inasaidia. Ni kweli tatizo la maji mji wetu wa Tunduma lipo, japokuwa tunayaona matenki yako pale juu, lakini sisi tunavyoona tu yale matenki hayatusaidii kitu, kwa sababu tunavyoyaona hivi hayatusaidii kitu. Inatakiwa yawepo matenki tuyaone na maji, wanafunzi wetu wakiyatumia hata kwa chakula hata kwa kunywa pia itatusaidia. Endapo halmashauri, sasa nije kwenye halmashauri, halmashauri yetu itaona hivyo ni vema ituvutie maji. Unaathiri kwa sababu mtoto anapokula lazima anywe maji. Utamuathiri kwa sababu hapati maji, lakini anavyoyaona maji anakula, kwanza utamsaidia mwanafunzi kabla hajaanza kula atanao, au kabla anavyoenda chooni, ametoka chooni natakiwa anawe, lakini sasa anavyokosa maji hamna, hata magonjwa kuambua ni rahisi.
Kwa jina naitwa Felestina Ndelwa. Mimi nilikuwepo kwenye kamati hii ya chakula tangu muhula uliopita. Nimeziona changamoto nyingi kwenye kamati hii ya chakula. Yaani ukosefu wa maji hapa Tunduma kwa kweli unatuathiri sana, kwa sababu sehemu nyingi hakuna maji, na hapa shuleni kwetu tunakosa maji, na ndio maana watoto wanakosa maji ya kunawa mikononi, wanakosa maji ya kunywa, hata wanapokula chakula wanakosa maji ya kula. Mara nyingine tumeamua kuwalazimisha watoto watafute makopo ya maji watoke nayo nyumbani, lakini wanashindwa kuyatunza endapo wanakuwa darasani, wanakuwa hapa na pale. Kwa hiyo kuyatunza yale maji inakuwa shida. Ombi langu kwenye halmashauri yetu ya Tunduma kwamba watuvutie maji, wanaweza kutuvutia maji yakafika hapa shuleni na yakaanza kuwasaidia watoto wetu wakiwa mazingira haya.
Naitwa Paulo Pius, ni mzazi, nina mwanafunzi kidato cha pili katika shule ya sekondari mjini Majengo. Changamoto unayoiona katika shule ya sekondari Majengo mjini ni maji. Nilikuwa napendekeza naiomba serikali, tuna maji katika kituo cha afya mji wa Tunduma ambao ni kisima kirefu ambacho kinaweza tusambazia yakafika ndani ya shule yetu ya sekondari Majengo mjini na shule ya msingi Majengo kwa huduma, kwani watoto wanapata adha kubwa ya maji. Linaathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kula chakula pasipokuwa na maji. Maji ni kiungo kikubwa katika mwili wa binadamu, na maji ndiyo nyenzo kubwa katika maisha ya mwanadamu yeyote. Maji ni changamoto na maji ndio hatua ya kwanza chochote. Huwezi kupika chakula bila kusipokuwa na maji, huwezi kuishi bila kunywa maji. Kwa hiyo kauli yangu ni kuiomba serikali liangalie hili kwa kina zaidi na kwa haraka zaidi.
Jina langu naitwa Frenki Mwasandui Mponzi, diwani wa kata hii ya Majengo. Na leo kama unavyoona nilikuwa na mkutano na wazazi wa shule ya sekondari Majengo mjini kwa ajili ya kuhamasisha chakula mashuleni. Na tumetegea kipindi hiki kwa sababu tunajua ni kipindi cha mavuno, kwa maana ya kwamba wazazi wanaweza wakaleta mazao kama mahindi, maharage badala ya kuleta fedha. Lakini changamoto kubwa inayojitokeza kwa wazazi ni upatikanaji wa maji mashuleni. Ndugu mtangazaji, upatikanaji wa maji mashuleni ni janga la halmashauri nzima ya mji wa Tunduma, na tumelijadili hilo kwamba kwenye taasisi kama mashule, taasisi zote za serikali zipatiwe maji. Hata hayo machache yanayopatikana, hata akipatikana kwa wiki mara mbili, lakini huduma ya maji ifike paka mashuleni. Si maji peke yake, tumesema taasisi zote kama mashule yafikishiwe na umeme vile vile mashuleni. Kwa hiyo halmashauri iko kwenye mchakato wa kuhakikisha maji yanafikishwa mashuleni na umeme unafikishwa mashuleni, tukiamini changamoto hii itapungua kama sio kuisha zaidi kwa siku za mbeleni.